Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Leo jimboni Iringa, katika chama chetu utume wetu wa kumwimbia Mwenyezi Mungu, tunaadhimisha misa takatifu kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia ambaye kanisa linamtambua na kumheshimu kuwa ni bikira na shahidi, na sisi wanaukwakata tunamtambua na kumfanya kuwa ndiye mlinzi wetu, ndiye mwombezi wetu na msimamizi katika utume wetu. Basi katika utakatifu wake Cecilia alitambua kwamba yanahitajika mambo mengi ili kuishi Ukristo, lakini katika hayo yote lipo moja tu la msingi linalobeba yote, na hilo ndilo aliloliishi, yani kuliishi neno la Mungu, kumsikiliza Yesu. Na katika kumsikiliza Yesu akatambua Yesu anataka nini kwake na akatambua Yesu anataka nini kwa wengine. Kwa hiyo katika maisha yake na hasa katika karama yake ya muziki alimtukuza Mungu daima, alimwimbia Mungu wimbo mpya. Maana yake aliyafanya maisha yake daima kuwa mapya. Na ndilo ambalo tunaalikwa sisi wanaukwakata, tuyafanye maisha yetu daima yawe mapya katika kumwimbia Mungu wimbo mpya. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu pate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Mungu, wewe unatufurahisha kila mwaka kwa sikukuu ya Mtakatifu Cecilia Bikira. Tunakuomba utujalie ili mifano ya maisha yake huyo mjakazi wako tulioirithishwa kwa uchaji iwe kwetu kielezo cha kuigwa, na itangaze matendo ya ajabu ya Kristo mwanao katika watumishi wake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Tusikilize somo. Somo linatoka katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako. Kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yahuhu. Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana atahukumu ulimwengu kwa haki. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki. Naam, ulimwengu umethibitika, usikitike. Atawahukumu watu kwa adili. Mbingu na zifurahi, nchi na ishangilie, bahari na ivume na vyote vijazavyo. Mashamba na yashangilie na vyote vilivyomo. Ndipo miti yote ya mwituni imbe kwa furaha mbele za Bwana, kwa maana anakuja Kwa maana anakuja aihukumu nchi. Atauhukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa uaminifu wake.
Pokeeni kwa upole neno la Mungu lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Ikawa katika kuenenda kwao, Yesu aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi, akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akamjibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Neno la Bwana.
Yubilei Iringa, katika roho na kweli.
Ndugu zangu wana UKWAKATA, leo katika jimbo letu tumeichagua siku hii ili tumwadhimishe mtakatifu somo wetu, Mtakatifu Cecilia, ambaye maisha yake tunayajua vema na kwa nini kanisa likamweka kuwa ndiye mwombezi, msimamizi na mlinzi wa nyimbo hizi au muziki mtakatifu, kwamba atuombe, atulinde, atusimamie katika utume wetu. Na katika jimbo hivyo hivyo tumemweka mtakatifu huyo huyo, na katika parokia nyingi, kwaya nyingi zinaitwa za Mtakatifu Cecilia. Tukumbuke kwamba kanisa katika kutekeleza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo aliyesema, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkawabatize na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Huo ni utume mkubwa ambao kanisa linautekeleza kwa njia nyingi, kuonesha kwamba utume wa kanisa ni mmoja tu, uinjilishaji. Lakini katika uinjilishaji kuna huduma nyingi, na ndio maana waamini tupo wa aina mbili. Sisi wote kwa mujibu wa ubatizo wetu ni waamini, lakini tumegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza waamini walei, na kundi la pili waamini wa klero, ambao waklero ndio wachache kabisa, ni maaskofu, mapadre na mashemasi. Waliobakia wote ni waamini walei. Lakini wote sisi kama waamini, pamoja na kwamba tumegawanyika katika sehemu hizo mbili, utume wetu ni uinjilishaji. Tunatekeleza agizo, nendeni ulimwenguni kote. Tunakuja kutofautiana katika huduma tunazotoa. Wale wa klero wana huduma wanayotoa katika kanisa, wana nafasi yao, na waamini walei nao wana huduma wanayotoa katika kanisa, wana nafasi yao, lakini wote wanaunganishwa na uinjilishaji. Neno la Mungu tulilolisikia leo ndio linaeleza vizuri zaidi juu ya huduma tunazotakiwa kuzitoa, ambazo zote zinabebwa au msingi wake ni uinjilishaji. Yesu alipokuwa anaelekea Yerusalemu, na kwa kawaida Yesu kwa sababu pengine alijua muda wake wa kuishi ni mfupi, na hasa kwa sababu alijua kwamba anahitajika kufanya mambo mengi ndani ya muda mfupi, hivyo kila tukio alilitumia vizuri kama ni fursa ya kufundisha. Hivyo hata alipokuwa nyumbani kwa Lazaro akiwa na dada zake, huyu Lazaro, Mariamu na Marta, Yesu alitumia hiyo fursa kuwa ni sehemu ya kufundisha, kuinjilisha. Hawa kina dada wawili, Mariamu na Marta, wote wawili wanamhudumia Yesu, mmoja kwa kushughulika na kupika na mwingine anamsikiliza Yesu. Najua sisi wanadamu tuna mambo mengi, lakini pia tuna mila na desturi zetu. Unapoenda kuwa mgeni mahali popote pale, umekaribishwa katika familia, kuna mambo ambayo yanakuonesha kabisa kwamba hapa nimepokelewa kama mgeni. Lakini pia kuna mambo yanaweza kuonyesha kwamba hapa wenyeji wangu hawanitaki, mimi sio mgeni naye kubalika. Kwa hivyo Yesu anapofika pale, mara moja anajua kwamba amepokeleka katika ile familia, kwa sababu anaona wenyeji wanavyohangaika. Ukienda mahali wewe mgeni, ukikaribishwa tu ndani, halafu unaulizwa unaondoka lini, utajisikia umepokelewa? Ama unaulizwa utakula nini, ama umeshakula ama hujala. Hata kama hujala utasema nimeshakula, si ndio?
Sasa Yesu anapopokelewa anaona mahangaiko. Na sisi kawaida mgeni akija hatumuulizi upo mpaka lini, wala hatumuulizi kama ameshakula. Hata kama chakula hakipo au hamna mahali pa kumlaza, tutafanya mambo ambayo yeye mwenyewe atagundua hapa ni kweli nimepokelewa, lakini mazingira hayaruhusu. Kwa hiyo kama chakula hakipo hawatamuuliza kama ameshakula, ila ataona mama anavyohangaika, mara anapita huku, mara anapita huku, anamwambia mgeni, subiri, naenda kupuliza moto, nitakuacha peke yako. Hata kama watoto hawapo ataita, wewe Joni, hebu nenda kachume mboga, kusudi mgeni mwenyewe atumie akili aseme, jamani, msihangaike, nimeshakula. Hao watoto anaona wanaambiwa jamani, anakuwa anawanongoneza watoto, lakini anajua sauti inasikika kwa mgeni. Hebu mtayarishe chumba mnacholalaga, tumwachie mgeni. Kwa mgeni anajua hapa anawafukuza watoto kwenye chumba chao. Sasa msiwe na wasiwasi, mimi ninapita tu na kadhalika. Sasa Yesu anakaribishwa, anaona mapokezi mazuri. Lakini sasa haya mapokezi mazuri hayatakiwi yawe na mashindano. Hapa Yesu anaona kuna mashindano katika hao dada wawili. Wote wamempokea Yesu, wote wawili, lakini wanashindana. Na hasa yule ambaye ameenda kwenye shughuli ya chakula, anaitwa Marta. Marta ameenda jikoni, na ukienda jikoni, mgeni akija hatumkaribishi jikoni, anabaki sebleni. Kwa hivyo Marta yuko jikoni anapika na mgeni yuko sebleni. Anatayarisha kitu kizuri kwa ajili ya mgeni, ni mapokezi mazuri. Lakini pia hata huyu Marta, huyu Mariamu naye anaona si vizuri mgeni awe peke yake sebuleni. Ingekuwa siku hizi mgeni ukimwacha unamfungulia TV awe anaangalia kombe la dunia peke yake. Lakini sasa wakati wa Yesu hakukuwa na TV. Ungeweza siku hizi hata kama hapendi kombe la dunia unamwacha angalie Isidingo, sijui tamthilia au sijui tamthilia gani, sijui Huba, nyingine zinaitwa Sinia, sijui nini, ziko tamthilia nyingi. Lakini yeye anasema hebu nikae na mgeni niongee naye. Kwa hivyo wote wawili wanatoa huduma, yule anayehudumia jikoni na huyu anayemsikiliza mgeni, wamekaa pamoja. Wote wawili wanatoa huduma, lakini yule aliye jikoni sasa anaamini kwamba ninachofanya mimi ni cha muhimu kuliko kitu chochote, kwa sababu namtayarishia mgeni chakula. Na tunajua wote kwamba chakula ni hitaji la lazima. Mtu hauwezi kuishi bila kula, na hasa kwa mgeni amesafiri mbali, ametoka Galilaya, amefika sana karibia Yerusalemu, yuko Betania. Maana Betania ni kama vile tufikiri Yerusalemu na Mafinga, Betania ni kama vile pale Rungemba, alafu hapa ndio Yerusalemu. Hao wanaotoka njia ya huku, Betania ni kama vile pale Saohili au Nyororo, alafu hapa ndio Yerusalemu. Kwa hivi ni jirani, lakini anatakiwa aendelee na safari. Hivi huyu anasema mimi nimpikie chakula, maana anahitaji kula, mgeni amesafiri safari ndefu na bado anaendelea kusafiri. Kwa hiyo nafanya utume mkubwa kabisa, natakiwa kusaidia. Kwa hivyo anaenda kwa mgeni, badala ya kumwambia dada yake Mariamu kwa siri, amuite amnong'oneze kwamba mbona umeniacha peke yangu, tumuhudumie mgeni. Anamshtaki kwa mgeni. Unaona, sio jambo la kawaida mwenyeji kushtakia kwa mgeni kwamba eti mimi nahangaika kule jikoni, huyu anakaa hapa, hebu mwambie aache kukusikiliza aje kunisaidia jikoni. Na hilo ndilo ambalo linatushangaza sisi na Yesu linamshangaza. Na Yesu anatoa jibu ambalo sasa linasawazisha mambo kwamba Marta, ni kweli unachofanya ni kitu kizuri, hatukatai, lakini hata mwenzio kukaa na mimi anafanya jambo jema, tena anasikiliza, kwa sababu Yesu ni nabii, Yesu ni Mungu. Kila analolisema Yesu ni neno la Mungu, kila analolisema Yesu ni fundisho. Kwa hivi Yesu anataka kumwambia Marta kwamba mimi nahitaji zaidi kusikilizwa. Huduma ninayohitaji mimi Ni kusikilizwa zaidi kuliko kupewa chakula. Hiyo ndio huduma anayohitaji mimi kama Mungu, mimi kama nabii. Nabii utume wake ilikuwa kufundisha na watu wamsikilize. Faraja kubwa ya nabii ni kusikilizwa. Mungu faraja yake kubwa ni kusikilizwa. Lakini Marta aliamini kabisa kumpikia Yesu, na alikuwa anaamini Yesu ni Mungu, si kwamba alikuwa anaamini. Na bila shaka hata alichokuwa anapika, alikuwa anapika kile ambacho sio kawaida kupika. Maana mgeni amefika, na Waswahili tunajua vizuri, tunasema mgeni njoo, mwenyeji apone. Kwa hiyo Yesu anamfundisha Marta na anamfundisha Mariamu kwamba Mariamu amechagua jambo jema kabisa, kusikiliza kwanza, utii kwanza, mengine yote anafuata. Chakula ulichonipikia, huduma unayotoa nzuri namna hiyo ya lazima, usipokuwa mtii, usiposikiliza, haina maana yoyote. Kwa hivi huyu amechagua msingi, anasema amechagua jambo lililo bora na hakuna mtu atakayeweza kumnyang'anya. Katika maana kwamba katika utume wetu wowote ule ndani ya kanisa, kama waamini walei, kama waamini maklero, kwanza lazima tumsikilize Mungu anatuambia nini. Na Mungu anaongea na sisi kwanza kabisa kwa njia ya neno lake. Anaongea na sisi kwa njia ya kanisa lake. Anaongea na sisi kwa njia ya wenzetu. Ni Mungu anaongea. Hapo ndio tunajenga msingi, neno la Mungu, kanisa lake, wenzetu. Halafu mengine yote tunayoyafanya yanakuwa yamejengwa katika msingi huo. Hapo tutapata baraka, tutafanikiwa, na hakuna mtu anayeweza kukunyang'anya baraka. Mungu akikupa baraka, hakuna anayeweza kukunyang'anya. Na Mungu anakupa baraka ili umsikilize, na ukiendelea kumsikiliza, ukiendelea kumpa Mungu muda ili akuelekeze, hiyo baraka inazidi kukunufaisha. Hakuna mtu anayeweza kunyang'anya baraka ya mwingine ikahamia kwake. Hakuna. Ndio hapa anachokisema Yesu kwamba mwenzio anajenga msingi wa kupata baraka ambayo hakuna mtu atakayeweza kumnyang'anya. Somo tulilolisikiliza la pili linatueleza juu ya wimbo ulio bora. Wimbo ulio bora ni manake nini? Wimbo ulio bora manake ni utenzi, ni shairi lile ambalo msingi wake ni neno la Mungu, matendo ya mwanadamu, kwa sababu Wayahudi walikuwa na desturi, wimbo wote unaendana na matendo ya binadamu. Ndio maana ukisoma Zaburi zote 150 zile ni nyimbo, ni sala zilizotengenezwa kwa mtindo wa nyimbo, lakini zinaeleza matendo makuu ya Mungu, zinaeleza matendo makuu ya wanadamu yanayompendeza Mungu na wenzao. Sasa wimbo ulio bora ni wimbo ambao unaeleza mambo ya Mungu yanayotunufaisha sisi, na mambo ya Mungu ambayo sisi tunayaishi, na mambo yetu ambayo sisi tunayatambua kwamba msingi wake ni Mwenyezi Mungu. Huo ndio unaitwa wimbo ulio bora. Hatuwezi kujua nini kinampendeza Mungu bila neno lake kwanza, bila kukaa chini na kumsikiliza Mungu. Mungu daima ni mgeni wetu ambaye anakuja kwetu na anataka atuone sisi, je, tunampokea au hatumpokei? Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinasema, tazama nasimama mlangoni na kubisha hodi. Yoyote atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango, mimi nitaingia kwake, nitakaa kwake, nitakula naye. Hiyo ndio baraka. Hivi ndugu zangu, sisi wanaUKWAKATA ambao Mwenyezi Mungu ametupa baraka ya kuwa na karama ya uimbaji. Karama ya uimbaji ni karama kuu, nilishawahi kuambia. Ni baraka kubwa. Ukiona wewe unapenda kuimba, umejaribishwa ukafaulu kuimba, wakakwambia hii ni sauti ya kwanza, tayari wewe umebarikiwa. Wakakujaribisha wakakwambia hii ni sauti ya pili, tayari wewe una baraka, unaweza kuimba sauti ya pili. Ukafanya mazoezi wakakujaribisha wakisema wewe unafaa sauti ya tatu, hiyo ni baraka. Na baadaye sauti ya nne, hiyo ni baraka. Sisi wengine wote kama mimi ambao tuna sauti ya tano na kuendelea, maana yake hatujabarikiwa katika mambo haya. Mwisho ziko sauti nne tu, ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Hivyo hiyo ni baraka aliyokupa Mwenyezi Mungu. Sasa uitumie vizuri ili ibaki, isije ikageuka ikawa sauti ya tano na ya sita. Lazima umsikilize Mungu, uendelee kubarikiwa. Umsikilize Mungu kwa njia ya neno lake, kwa njia ya kanisa lake, kwa njia ya wenzako. Hapo baraka hiyo utaitunza na itaendelea kuwa na manufaa makubwa kwako, kwa sababu inakufariji. Hivi nyinyi mnavyoimba mnajisikiaje? Si mnajisikia raha jamani, kwamba naimba afu nasikia raha. Na ndio maana daima unajua wanakwaya sifa zao, kati ya sifa za wanakwaya nazo zijua mimi, wana sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza ya wanakwaya ni furaha, wenye nyuso za furaha ndio wanakwaya. Ukiona mwanakwaya ananuna muda wote, hana furaha, ujue huyo ajawa mwanakwaya bado hana karama ya kuimba. Yaani kuimba analazimisha. Mwanakwaya lazima awe na furaha, kwa sababu nyimbo ni kielezo cha furaha. Kwa hiyo anapata faraja ndani yake yeye mwenyewe kabla ya huduma hajatoa kwa wengine. Sifa ya tatu ya wanakwaya, yani wenye karama ya kuimba, sifa ya pili, wanatakiwa wawe watu wenye unyenyekevu. Kwa sababu usipokuwa mnyenyekevu huwezi kujifunza nyimbo. Lazima uwe mnyenyekevu, unakaa unasikiliza, unakubali kufundishwa. Nyimbo zilizo nyingi nyinyi si mmefundishwa? Mngekuwa mkubali kufundishwa mngeweza kuimba. Na ndio maana sauti zile kuna ya kwanza ya pili zinaenda kwa pamoja, sauti ya pili. Wakati mwingine naona kule parokiani kwangu wanakwaya wamekaa vikundi vikundi hivi. Sana najiuliza, mbona leo wametengana, wamegombana nini? Waniambia hapana, kule sauti ya kwanza hii ya pili hii ya ngapi wanafanya mazoezi. Alafu baadaye wanakuja pamoja wanaimba pamoja. Sasa bila unyenyekevu huo huwezi, lazima ufundishwe. Lazima ufundishwe. Mwalimu akikwambia unavyoimba ili sauti itoke vizuri, uwe kama una mahindi ya moto mdomoni, lazima ufanye hivyo. Kwa hiyo lazima uwe una unyenyekevu, ukubali kufundishwa, uwe mpole. Labda maneno mazuri kwamba uwe mpole, ukubali kufundishwa, ukubali kufuata ratiba. Wakisema leo tunaimba saa 3 unaenda. Kwa hiyo uwe mpole. Na sifa ya tatu unayoifahamu mimi ya wanakwaya, wanakwaya ni watu wasafi wanaopendeza. Ndio maana mna sare, si ndio? Mnazo sare, mnapendeza vizuri. Na kwa kweli kupendeza ni jambo zuri, ni kumsifu Mungu. Mtu lazima upendeze. Mwanakwaya uoge vizuri, ujipake mafuta mazuri yanayonukia. Hata kuimba utaimba vizuri. Na unakuja kanisani, lazima kanisani, jamani, si mnaona kanisa lilivyo safi? Lazima twende tukiwa tumependeza, tumevaa vizuri. Sio tu kwenda kama tumetoka shambani tunaingia kuimba. Haiwezekani. Ndio unaitwa wimbo ulio bora. Huwezi kuimba wimbo ukaitwa bora kama huna furaha, kama hauko mpole, manake unakubali unafundishika, na kama we mwenyewe hujapendeza. Haiwezekani uimbe wimbo ulio bora. Sasa hayo yote lazima yaende pamoja katika neno moja: kusikiliza, kuwa mtii kwa kanisa, neno la Mungu na kwa wenzako. Hapo wewe Kristo daima atakuwa mgeni wako na atasema kwamba umechagua jambo lililo jema ambalo hakuna mtu atakunyang'anya kwa sababu umebarikiwa. Hayo ndio maisha aliyoyaishi Mtakatifu Cecilia. Alikuwa ni mtu mpole, mwanamke mpole, na wanaume wengi walimgombania kwamba wamuoe, lakini yeye alijua kwamba anachokitaka kwa Mungu wake. Anasikiliza Mungu anasema nini, Mungu anamtaka aishi maisha hayo ya ubikira. Alikuwa mtu ambaye ana furaha daima kwa sababu anaimba vizuri. Ndugu zangu, sisi tunatoa huduma ya kuimba kanisani, ni huduma, ni uinjilishaji. Na nyinyi siku hizi mnatumia maneno mazuri, mnasema tunaenda parokia fulani kuinjilisha. Hilo ni jambo jema, ndio utume wenu.
Kwa hiyo niwaombe sana muwe watii. Msikilize neno la Mungu linawaambia nini. Msikilize kanisa linawaambia nini. Msikilize wenzenu viongozi, wawe wa kwaya, wawe wa halmashauri ya walei, walei wenzenu wanawaambia nini, ili kuimba kwenu kuwaletee faraja ninyi na kutuletee sisi faraja ambao tuna sauti ya tano na kuendelea. Wote tuwe pamoja, tushiriki ibada moja ipendeze, kusudi duniani iwe kama mbinguni. Sisi tukijiandaa vizuri kuimba vizuri vile inavyotakiwa kwa sifa zote za mwimbaji, padre naye huku naye akijiandaa vizuri kwa sifa zote zinazomhitaji yeye kama mhubiri, muongoza ibada, hakika ibada zetu zitakuwa duniani kama mbinguni, hakutakuwa na tofauti. Hivyo basi tumtolee Mungu sadaka hiyo inayompendeza, wimbo ulio bora uanzie kwenye maisha yetu sisi wenyewe. We mwanakwaya unapendeza zaidi, una furaha zaidi, una umpole zaidi ukishiriki misa takatifu. Misa takatifu ndio jambo kubwa kuliko yote, na nyinyi wanakwaya mnalijua vizuri swala hilo. Mimi nawasifu daima, mmeiheshimu misa takatifu kwa kujiandaa kwa kuimba, na nawasikia mnafanya mazoezi. Hamuingii kuimba Jumapili kwa kukurupuka. Mnafanya mazoezi vizuri mara tatu mara nne kwa juma, ili Jumapili muweze kuimba vizuri kusudi misa iweze kupendeza. Sasa kutambua ukubwa huo wa misa, mnapojiandaa vizuri kuimba lazima mshiriki. Usipoimba vizuri, usiposhiriki kwenye mazoezi, hata kama wewe ni mwanakwaya ukaja tu umeingia, wenzio walifanya mazoezi, ukushiriki mazoezi, wewe hujashiriki misa, umehudhuria. Kuna tofauti kati ya kushiriki na kuhudhuria. Mtu anayeshiriki ni yule ambaye kila jambo mle ndani linamhusu, huyu ameshiriki. Aliyehudhuria yupo tu, somo la kwanza limesomwa akumbuki, pengine alikuwa anawaza mambo mengine. Somo la pili, wimbo wa katikati ameimba ndio, lakini wala hajui hata kiitikio kilikuwa kinasemaje. Injili imesomwa baada ya dakika 5 kisha sahau, au hakufuatilia hata kimesomwa nini. Huyo amehudhuria, maana yake yupo kimwili, lakini sio kiroho. Unatakiwa uwepo kimwili na kiroho. Huyu ameshiriki. Sasa wewe mwanakwaya umekuja kanisani, umeimba, hata ukiimba vizuri nyimbo zote na kwa sauti inayotakiwa, lakini usiposikiliza masomo yanayosomwa haujashiriki misa takatifu. Ama ukifika kwa kuchelewa hujashiriki misa takatifu, hata kama umeimba vizuri na mazoezi ulifanya. Lakini ukifika wakati ule baada ya mahubiri ya padre kinafuata nini? Baada ya mahubiri kinafuata nini? Misa ya Jumapili inafuata kanuni ya imani. Baada ya kanuni ya imani maombi. Baada ya maombi na kuna wimbo huwa mnaupenda sana siku hizi, ukiimbwa watu wote wanasimama, unasema siwezi kubaki, lazima nimtolee. Mnaimba, mnawangojea watu wote wamalize kutoa sadaka, na nyinyi ndio mnasimama sasa, pole pole, hatua mbili nyuma, moja mbele, naenda naenda. Wote wanakwaya wanakuja na sisi tunawavumilia, ni vizuri kabisa. Lakini ngoja uimbe wimbo fulani hivi, baada ya mwanakondoo wa Mungu kinafuata nini? Komunyo sasa. Na mnaimba vizuri wanakwaya ile utujalie amani, utujalie amani. Halafu wimbo wa komunyo mnawaimbia wengine, nyinyi hamwendi. Hivi huwa hamuoni wenzenu wanajinoma sana wanavyoenda kukomunika? Sasa mwanakwaya kama ushiriki Ekaristi, ina maana umehudhuria misa ama umeshiriki misa? Umehudhuria misa. Kwa hiyo wewe hujaimba wimbo ulio bora. Ili uimbe wimbo ulio bora, lazima ushiriki misa yote kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mimi sisemi kwamba kwa sababu wewe una kikwazo Basi usiimbe, hapana. Hata kama una kikwazo imba. Upo kwenye mchakato, si ndio jamani? Si kwamba tunasema kwamba yule ambaye sijui hajafunga ndoa, haja akomuniki afanye, hapana. Imba ili katika kuimba tukusaidie polepole sisi wenzio. Siku nyingine utoe hivyo vikwazo, ushiriki Ekaristi Takatifu. Ifike mahali ambapo wanakwaya wote tunashiriki Ekaristi. Kanisa letu halimzuii mtu asisome somo au asiimbe eti kwa sababu hashiriki Ekaristi. Ekaristi ni kilele cha kila kitu kinachotuunganisha. Wote tumebatizwa. Maadamu umebatizwa una haki ya kuimba. Maadamu umebatizwa una haki ya kusoma neno la Mungu. Una haki katika kanisa, isipokuwa una kikwazo cha kukamilisha maisha yako ya Kikristo kama ushiriki Ekaristi Takatifu. Hivi niwaombe sana wanakwaya, tushiriki vizuri Ekaristi. Wakati wa kutoa sadaka tunatoka vizuri. Mimi sijamuona mwanakwaya wakati wa kutoa sadaka anajiweka pembeni ili wenzie wapite. Huwa unaona wote mnasimama. Ila wakati wa komunio mnajiweka pembeni, pita mwenzangu, pita mwenzangu. Kwa hiyo tushiriki Ekaristi Takatifu ili tumwimbie Mungu wimbo ulio bora, ili tuwe tunashiriki vizuri misa takatifu. Wanakwaya, mna utume mkubwa wa kutufanya tufurahie ibada zetu, ziwe nzuri, zipendeze, lakini tukamilishe hizo ibada zetu kwa sisi, kwa kila mmoja kushiriki. Na kwa kweli kanisa tutafika mahali tutasema duniani kama mbinguni, pale ambapo kila mwenye umri wa kushiriki Ekaristi Takatifu anashiriki Ekaristi Takatifu. Mpaka sasa tumefaulu, kila mtu anatoa sadaka, kwa sababu kuna wavaa mikanda huko wanapita mstari kwa mstari, akikupiga jicho hivi unasimama mwenyewe unaenda kutoa sadaka. Sasa ifike mahali pia tusimame kanisa zima tushiriki Ekaristi Takatifu. Ndiyo maisha ya Mtakatifu Cecilia. Amekufa shahidi akishuhudia imani yake. Anataka kile alichomwambia Mungu, ninakutolea mwili wangu na roho yangu, kikamilike katika Ekaristi Takatifu. Na sisi basi karama kubwa tuliyopewa na Mungu ikamilike katika sisi kushiriki mwili na damu ya Kristo. Tutakuwa tumeshiriki vizuri misa takatifu na tumeitendea haki karama hiyo kubwa ya kumwimbia Mungu. Hapo ndio tutakuwa kweli sisi ni wapole, tutakuwa wenye furaha na tutakuwa tunapendeza mwilini na rohoni. Tumsifu Yesu Kristo. Basi wanakwaya sasa mtuongoze katika wimbo wa sadaka.
Twende wote tukatoe, twende wote tukatoe, twende wote tukatoe, twende wote tukatoe, twende tukatoe, twende tukatoe, twende tukatoe sadaka kwa Bwana, twende tukatoe, twende tukatoe, twende tukatoe sadaka kwa Bwana. Twende tukatoe, twende, twende tukatoe, twende, twende tukatoe sadaka Tukatoe twende, twende tukatoe twende, twende tukatoe sadaka kwa Bwana. Waumini twende wote tukatoe, twende wote tukatoe, twende, twende wote tukatoe, twende wote tukatoe, twende tukatoe, twende tukatoe, twende tukatoe sadaka kwa Bwana. Twende tukatoe, twende tukatoe, twende tukatoe sadaka kwa Bwana. Twende tukatoe, twende, twende tukatoe, twende, twende tukatoe sadaka kwa Bwana. Twende tukatoe, twende, tukatoe, twende, twende tukatoe sadaka. Twende tukatoe sadaka kwa Bwana. Sadaka yetu ya leo ikupendeze kama mtumishi wako. Sadaka yetu ya leo ikupendeze kama mtumishi wako.
Tunakutolea sadaka yetu ya leo, ibariki uipokee.
Sadaka yetu ya leo ikupendeze kama mtumishi wako. Sadaka yetu ya leo ikupendeze kama Yetu ya leo ikupendeze kama mtumishi wako. Sadaka yetu ya leo ikupendeze kama ile sadaka mtumishi wako.
Salini ndugu, ili sadaka yetu hii ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
E Bwana, tunakutolea vipaji hivi tunapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Cecilia Shahidi. Tunakuomba vipaji hivyo vikupendeze kama vile ulivyopendezwa na mapambano yake ya mateso, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana damu ya Mtakatifu Cecilia Shahidi ilimwagika ili kuliungama jina lako kwa kumwiga Kristo, inadhihirisha maajabu yako. Kwa jinsi hiyo unakamilisha uweza katika udhaifu na kuwapatia wasioweza nguvu za kutoa ushuhuda kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa kuimba kwa sauti moja.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, aliutwaa mkate, akakushukuru, akaubariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Watangaza kifo chako, Ee Bwana, na kutukuza, twatukuza ufufuko, Ee Bwana, mpaka ujapo, mpaka utakapokuja, Ee Bwana. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kuushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Tarcisius Ngalalekumtwa na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukiyafuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, Lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani ya Kristo.
Na iwe rohoni.
Tazama mwana kondoo wa Mungu. Tazama aiondoaye dhambi ya ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu. Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Ee Mungu, ulimvika Mtakatifu Cecilia taji la ushindi wa ubikira na ushahidi miongoni mwa watakatifu. Tunakuomba utujalie ili kwa nguvu ya sakramenti hii tuyashinde kwa uhodari maovu yote, tupate utukufu wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mheshimiwa sana mgeni rasmi, mkurugenzi wa utume wa walei jimboni Iringa, Baba Mariva, Mheshimiwa Baba Kagombe, mratibu idara ya liturujia jimbo la Iringa, Mheshimiwa Baba Kiwelo, Baba Paroko msaidizi parokia ya Nyabula, viongozi ya halmashauri ya walei jimbo, parokia, taifa la Mungu kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Basi nitumie nafasi hii kusema neno la shukrani kwa ibada ya sadaka ya misa takatifu iliyotolewa. Tunasema asante sana Baba Mariva kwa kuendesha ibada hii. Pia niwashukuru viongozi wa halmashauri ya walei jimbo kwa kuwa pamoja nasi katika maandalizi ya jumla, pamoja na viongozi wote wa vikalia. Tunasema asante na watu wetu wa Mafinga wanakwaya kwa kutuandalia mazingira mazuri katika parokia Mafinga. Basi tuna matangazo machache, niombe tuweze kutambuana. Parokia ambazo zilithibitisha kushiriki ni parokia 24, lakini hapa tunazo parokia chache, tunaomba tuweze kuzitambua. Parokia ya Mafinga, naomba tusimame. Parokia ya Ipogolo, parokia ya Igole, sante. Parokia ya Ifunda, parokia ya Ulete, parokia ya Ngingula, sante. Parokia ya Wasa, parokia ya Kilolo. Kama kuna parokia imewasili hivi punde, basi kuna parokia tumeiacha. Parokia ya Isimani, Isimani. Asante sana, wapo wengi sana huko, anatoka mkurugenzi wetu wa utume wa walei. Asante sana, asante. Basi kuna parokia tumeiacha, parokia ya Nyakipambo, parokia ya Kibao, parokia ya Kibao. Oh, asante. Parokia ya Mgama, Parokia ya Mlolo, Nyororo, asante. Basi parokia ya Sadani, parokia ya Mdabulo, asante. Basi niombe parokia hizo nyingine zote zilipoti hapa kwangu hapo nje kwa ajili ya mawasiliano zaidi. Parokia ambazo kwenye rekodi hapa hazijatimiza ule utaratibu, tutakutana pale nje kwa ajili ya kuweka mambo vizuri ili mambo yaweze kwenda. Basi zaidi ya hayo niweze kukaribisha viongozi wa jimbo, mwalimu kiongozi na mwenyekiti kwa ajili ya risala.
Risala ya UKWAKATA siku ya tamasha tarehe 26 Novemba 2022. Mheshimiwa Padre Leonard Maliva, mkurugenzi wa utume wa lei jimbo, mapadre, watawa, viongozi wa halmashauri ya walei wote, wageni na wanakwaya wote, tumsifu Yesu Kristo. Baba mkurugenzi na mgeni rasmi wetu wa leo uliyekuja pia kwa niaba ya muhashamu askofu wetu, tunayo furaha kubwa sana wewe kushiriki nasi katika maadhimisho yetu haya ya kumuenzi na kumuomba Mungu kwa sherehe ya Mtakatifu Cecilia, mwombezi wetu wana utume huu. Daima umekuwa nasi ukishiriki furaha yetu kwa upendo mkubwa wa kibaba. Tunakushukuru sana wewe na jopo zima katika ofisi yako na ile kurugenzi ya uchungaji jimbo ikiongozwa na Padre John Mlomo. Asante sana Baba Kagombe kwa shughuli zote za idara ya liturujia ukiwa na watendaji wenzako katika uratibu mzima kwa utume wetu huu wa uimbaji. Walezi wetu halmashauri ya walei nyote mliopo hapa mkiwakilisha walioko maparokiani mwetu, tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu nasi toka tulikotoka na hata kwa kuja kwenu hapa. Mwaka jana mlitushauri kuwa na semina endelevu za kimalezi zinazopamba na kunogesha uimbaji wetu. Tulifanya kiparokia na kivikaria kwa asilimia fulani. Tunawaahidi kuzidi kuwa nazo, zinazaa matunda mazuri ya ukomavu kiutume hasa kwa maisha yetu. Chama chetu kinasafiri vizuri, ikiwa ni sehemu ya mafanikio. Kwa muda mfupi kimekuwa na mafanikio mengi. Tutamke machache yaliyo katika uimbaji, makongamano, semina na tamasha kwa ngazi za kiparokia, kivikaria na kijimbo, hasa kwa heshima ya Mtakatifu Cecilia, mwombezi wetu waimbaji. Tumetekeleza kufanya mikutano mingi ya kikatiba kwa kupitia viongozi wetu kiparokia, kivikaria, kijimbo, ikiwa ni pamoja na mikutano ya walimu wa muziki mtakatifu. Tunawapongeza kwaya za kundi C waliohudhuria kwa mara ya kwanza tamasha letu. Karibuni sana. Pamoja na uzuri wetu kiutume, tunazo changamoto zifuatazo. Changamoto ya kwanza, kutoshiriki kwa parokia nyingi katika umoja wetu, hasa kijimbo, kwa sababu mbalimbali. Nyingine ni michango haitolewi na parokia nyingi, na wengine kuchelewesha hasa ada ya ushiriki wetu kuwezesha maendeleo ya utume wetu. Tatu, Utume wetu ngazi ya jimbo hatujawa na miradi ya kutupatia uchumi. Zaidi tunategemea wahisani na kujichangisha wenyewe. Nne, katika baadhi ya parokia na taasisi kuna kozi fupi fupi za kuandaa walimu wa kwaya, lakini mwitikio wake ni hafifu kutokana na sisi wenyewe kupuuza na kutokuwa na ushirikiano kwa jitihada hizi ili kujikwamua na tatizo la uhaba wa walimu wa muziki. Tujihimize wenyewe kuwajibika ili tusiwe tegemezi kwa walimu ambao hukosa njozi za kitume na kuegemea kiajira zaidi kuliko utume, na wengine huwa na majivuno na kunyanyasa wanakwaya na uongozi mzima wakitaka kutukuzwa kama miungu watu. Tano, wanautume wengi hawaungani kijimbo kuendeleza juhudi zao za utume na kuzionesha kijimbo. Hujali zaidi kwao na sio umoja kijimbo. Sita, mwitikio hafifu wa baadhi ya viongozi wa kwaya na walimu wao katika kushiriki kiumoja hasa kijimbo kwa visingizio mbalimbali, na wengine husema maparoko au mapadre walezi wao ndio hawana mwamko na utume huu, kusababisha migogoro na ugomvi kati yao na maparoko wao. Saba, lakini kuna ukweli kwamba kuna Okay. Ni mwendelezo wa ile ya sita. Kuna ukweli kwamba kuna mapadre ambao hawako jirani na utume, kitu kinachopelekea kuwakatisha tamaa katika utume huu. Pamoja na uchumi mgumu, lakini tunakosa hamasa kutoka kwa mababa zetu wa kiroho. Ombi: walimu wetu waanzishe madarasa ya muziki mtakatifu maparokiani na sho. Sisi wanautume tukitambua mchango wako kwa kanisa la Mungu, tuna senti kidogo katika bahasha isaidie mafuta katika utume wako. Salamu na asante kwa Baba Askofu na mapadre wengine wote. Ni sisi wanaukwakata wako ngazi ya jimbo. Asante.
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Basi kwa kuokoa muda, wenzetu wanatungoja waingie kwa maadhimisho, nitumie nafasi hii ziwe shukrani kwa Mungu na pia shukrani kwa namna ya pekee kwa Mhashamu Baba Askofu kwa kutuma wewe, na pia katika utume wako Baba Mkurugenzi wa utume wa walei jimbo kwa kuja katika maadhimisho haya. Tunatambua shughuli zako na kila namna umekuwa daima kama walivyosema wanangu kwamba unajitolea kila mara kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru sana, asante sana, makofi na vigelegele kwake. Kushoto kwangu kabisa ni Padre Marco Kiwelo, yeye katika idara yetu ya liturujia ni mjumbe katika kamati ya muziki mtakatifu. Tunakushukuru pia kwa kuungana nasi, asante sana, tunakushukuru, makofi kwake. Mwishoni, shukrani zinawaendea wote kwa namna ya pekee, baba paroko na mapadre wote. Tunakushukuru pia sister kwa maandalizi. Asanteni kwa viongozi wa jimbo kwa namna mnavyotii na kutekeleza kama tulivyofundishwa na baba neno la Mungu leo. Kwa kweli baba, tunakushukuru kwamba tuwe watii, wanyenyekevu, pia wenye moyo wa furaha katika kutumikia katika utume huu wa uimbaji. Tunawashukuru wana kwaya katika uongozi wao kijimbo, kivikaria, katika parokia na vigango, pamoja na walimu wote. Kwa kweli baba mkurugenzi, ni majitoleo makubwa na ya dhati ya kuona hao watu wanakusanyika namna hii.
Si kitu rahisi, lakini wanaisikiliza hiyo sauti ya Mungu kupitia sisi wachungaji. Tunawashukuru nyote, tunawapongeza, na Mungu aendelee kwetu kuwa baraka kusudi tusikome katika utume huu, tuendelee kusonga mbele zaidi na zaidi. Wageni wetu wako, wageni wetu pia waamuzi wako tunao, nao tunawakaribisha na kuwashukuru sana, na hata waamuzi watunzi ambao walizitunga nyimbo tunazozitumia na tutakazoziimba leo tunawashukuru sana, nao tutakuwa pamoja katika kumtukuza Mungu siku nzima ya leo. Tunaendelea kuomba hali njema ya hewa, mambo yaende vizuri kusudi turudi salama. Asante sana. Sasa Baba Padre, ni kuombe sasa utupatie baraka ya kwanza hiyo na pia baraka ya kuendelea katika uimbaji wetu wa leo. Asante sana, tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.
Basi naomba wanakwaya tuelekee pale uwanjani tayari kwa kuanza maandalizi ya mashindano yetu. Niombe.